Kwanza, serikali inatambua changamoto ambazo zinawakumba watoto hususan kwenye eneo la ukatili dhidi ya watoto ambalo tunaona pamoja na jitihada ambazo tunaweka kwenye kuwaelimisha watoto na kuhamasisha malezi bora kwenye familia, bado kuna changamoto za hapa na pale za matukio ya ukatili dhidi ya watoto. Na kwenye eneo hili tulikuwa tuna mikakati zaidi ya 8 ambayo kufikia mwaka jana mwezi Disemba tukaamua kuiunganisha kwa pamoja ili tupate mpango mmoja wa kitaifa ambao unazuia sasa na kuweka mikakati mbalimbali ya kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hivyo kwenye mpango ule tunaeleza majukumu ya wadau mbalimbali, wizara, idara za serikali, taasisi binafsi, taasisi za kimataifa ambazo zinahusika na mambo ya kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Sasa tumewawekea mpango mmoja wa kuchukua hatua ambao utatumika sasa nchi nzima katika kipindi cha miaka 5, ambapo utekelezaji wake unaanza mwaka 2017 na utaisha mwaka 2022. Ndani ya mpango ule kuna vipaumbele vikubwa 8 lakini malengo yetu haswa haswa ni kuhakikisha tunapunguza vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa zaidi ya 50% kufikia mwaka 2022. Lakini pia tunaweka ndani yake mikakati mbalimbali ya namna ya kuendeleza malezi bora kwa watoto, yakiwemo malezi ya huduma za kisaikolojia kama ambavyo mkutano huu unahusu. Lakini pia ndani yake tunaweka malengo ya kuongeza ukali wa adhabu ambazo watapata watu mbalimbali ambao watajikuta wanajiingiza kwenye vitendo vya kufanya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa ujumla wake. Lakini pia sasa badala ya kuwa na mikakati mingi kama ilivyokuwa zamani, sasa tunakuwa tuna mkakati mmoja wa kitaifa ambapo wadau wote kuanzia wizara zote za serikali ambazo zinahusika na mambo mbalimbali yanayohusu wanawake na watoto watatumia. Kauli yetu kwa kweli sisi ni kuwataka nyie, hususan vyombo vya habari na viongozi wa kimila na wananchi wote kwa ujumla kujenga mwamko na uelewa kwenye nini haswa ni ukatili dhidi ya mtoto, nini haswa ni ukatili dhidi ya mwanamke. Kwa sababu changamoto kubwa tulionayo kwanza ni ya uelewa. Watu hawaelewi kwamba kitendo fulani pengine ni ukatili dhidi ya mtoto. Lakini lingine, kwa sababu ya kukosa uelewa mpana kwenye maeneo haya, kumekuwa kuna tabia ya baadhi ya familia kuficha taarifa ambazo pengine zingeweza kuwapelekea wahalifu dhidi ya watoto kuchukuliwa hatua. Kwa mfano, labda kwenye familia amekuja mgeni ambaye amelala na mtoto mdogo wa kiume kwenye hiyo familia, alafu akamlawiti. Labda huyu mgeni ni mdogo wa baba mwenye nyumba hiyo. Unakuta ile familia wanakwepa kutoa ushahidi mahakamani kwa sababu anayehusika ni ndugu, ni familia vile vile. Kwa hivyo wanayamaliza kimya kimya. Lakini mtoto ameshafanyiwa ukatili, ukatili wa kingono. Lakini toka imetungwa mpaka leo, huwezi kuamini nikikwambia hakuna kesi hata moja ambayo imehukumiwa mahakamani. Sababu wanaofanya hivyo vitendo wanafichana, hamna anayemsema mwenzake, wale mangariba na wale wakeketaji wenyewe hawatajwi waziwazi, wanafichwa. Kwa hivyo mwisho wa siku mnakosa ushahidi, na kwenye macho ya sheria lazima kuwe kuna shahidi, na shahidi awe na ushahidi ambao hautiliwi shaka na mahakama ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hivyo hata kama kweli kitendo kiwe cha ulawiti ama cha ubakaji ama cha ukeketaji kikaripotiwa polisi, pale polisi ambapo sasa hivi serikali imeweka madawati ya jinsia na madawati yanayohusika na mambo ya ukatili dhidi ya watoto, lakini bado unaona polisi watachukua kesi, watazifikisha mahakamani, lakini mwisho wa siku watuhumiwa watashinda kesi kwa sababu ushahidi wake unakuwa mgumu sana. Kwa hivyo nadhani kazi kubwa ambayo tunatakiwa kuifanya kwa sasa, pamoja na kuwa na sheria kali ambazo tumeziweka, kwa mfano sheria ya ubakaji ni sheria ya ulawiti ama sheria ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, adhabu yake ni zaidi ya miaka 30. Sheria ya ubakaji na yenyewe zaidi ya 30, ukeketaji zaidi ya 30. Adhabu ni kali kweli, lakini hatupati watuhumiwa. Kwa hivyo mbinu mbadala inabidi zitumike, ikiwemo kuelimisha umma. Ndio maana nikasema sisi wanahabari, Wa viongozi wa kimila, viongozi wa kisiasa, tuzungumzie mambo haya ili kujenga uelewa mpana kwenye jamii kuhusiana na vitendo hivi, ili watu waviache taratibu, kwa sababu katika sayansi ya kijamii kitu kigumu kuliko vyote kwa kweli ni mabadiliko ya tabia, change of behavior.
Napenda pia kuchukua nafasi hii sana kuweza kuwashukuru sana wenzetu wa REPSSI ambao wameweza kutufanya sisi tukakutana hapa kwa ajili ya mkutano huu muhimu. Mheshimiwa Naibu Waziri, REPSSI ni mdau wetu mkubwa sana katika huduma hii ya kisaikolojia pamoja na malezi kwa watoto, lakini hasa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto yatima pamoja na vijana. Napenda sana kuwapongeza kwa namna ambavyo waliweza wakafanya mkutano huu wao wa tano kwa mara ya kwanza, mkutano wa kimataifa, na ukaweza kufanyika hapa Tanzania. Nawapongeza na nawashukuru sana. Tanzania kama nchi nyingine za Afrika, na sisi pia tunao uhitaji wa huduma hii ya kisaikolojia na malezi kwa watoto wetu. Kwa hiyo naamini kuwepo kwa nchi zote ambazo zimekaribishwa hapa katika mkutano huu kwetu sisi itakuwa ni fursa ya kuweza kujifunza, kwa sababu naamini matatizo yetu yanafanana na ya nchi nyingine. Kwa hiyo ni vizuri tunapopata nafasi kama hii tutaitumia vizuri kuweza kupata uzoefu wa nchi nyingine, lakini pia kuwa na mikakati na malengo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanalelewa katika malezi pamoja na huduma za kuwajenga katika kisaikolojia kwa manufaa ya nchi zetu. Kwa niaba ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ndio wizara yenye dhamana ya malezi ya watoto katika Tanzania, naomba niwahakikishie kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wetu wa dhati kabisa kwa kushirikiana na wadau wetu wote wakiwemo REPSSI ambao wanaendelea kutoa huduma hii kwa watoto wetu wapendwa.
Tumekutana hapa Arusha International Conference Center kwa ajili ya mkutano wa kimataifa wa msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa watoto, Psychosocial Support. Tunaadhimisha hii kila baada ya miaka miwili, lengo ikiwa ni kushirikishana wadau wanaotoka kwenye sekta ya elimu, maana ya akademia, wadau wa watoto kutoka kwenye taasisi mbalimbali za serikali na mashirika kama NGOs. Lengo ikiwa ni kusaidiana kuelewa kwamba watoto mbali na kuhitaji vitu vingine vile tunavyowapatia kama mahitaji chakula, mavazi, malazi, wana mahitaji pia ya kisaikolojia ambayo inabidi tuyape kipaumbele kila mara tunapowahudumia. Kwa hiyo REPSSI imekuwa ikifanya hivi toka ianzishwe kwa lengo la kwamba wadau wakumbuke hilo, maana mara nyingi wengi walezi tumekuwa tukitilia mkazo masuala yale ya vitu vinavyoshikika, vitu ambavyo havishikiki tunavisahau. Kwa mfano, mtoto anapokuwa na msongo wa mawazo, mara nyingine hatutilii mkazo sana, lakini wazazi na wasihi kwamba mbali na kuhudumia watoto kwa mahitaji mengine, ni vizuri kuwapa nafasi, kuwasikiliza, kuwaelimisha na kuwalinda, kuwaepusha na madhara mbalimbali.
Sasa niseme tu kwamba kwanza hawa REPSSI kazi wanayoifanya ni nzuri sana, kwamba wao kazi yao ni kutoa elimu ya makuzi na malezi, jinsi ya kuwalea wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, ambao sisi Tanzania pia tunao yatima, tunao watoto wa mitaani na kuna watoto wengine ambao kweli maisha yao ni magumu. Kwa hiyo labda ninachoweza kusema tu ni kwamba kama tulivyosikia pale ndani waziri alivyozungumza kwamba kwanza sisi nchi yetu nayo inajitahidi kidogo, ingawaje bado hali sio nzuri. Tukianzia katika level ya familia, Katika familia, katika jamii, bado jamii haioni kwamba hawa watoto ambao ni wanaoishi katika mazingira magumu, mayatima na wengine ambao wana uhitaji maalum, bado watu wengi hawaoni kwamba wale watoto nao wanastahili haki sawa kama watoto wengine na malezi ambayo ni mazuri kama watoto wengine. Lakini pia mimi ni mdau sana wa kuona kwamba watoto wote wanapata haki sawa, kwa sababu mimi kwangu naona watoto wote wako sawa mbele ya sheria, wako sawa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Katibu Mkuu pamoja na Mheshimiwa Mbunge pale, yafuatayo ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyajadili na kuona kwamba ni changamoto kubwa katika nchi zetu za Afrika, ambalo mojawapo ni ukosefu wa elimu ya kijinsia kwa watoto, yaani elimu ya afya ya uzazi. Na tumeona kwamba hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sisi watoto, kwa sababu ukiangalia katika nchi ya Afrika tumekuwa watoto hatupati elimu sahihi ya afya ya uzazi, kwa sababu sijafahamu, sababu nchi nyingi walisema kwamba wazazi hawawapi elimu na wazazi wanawatupia nafasi nyingine wakina anko na wakina anti, kwamba nenda kwa anti yako, nenda kwa anko wako atakufundisha, lakini mzazi havai lile jukumu la kuweza kukufundisha wewe vizuri. Na pia changamoto nyingine ni katika swala la elimu. Elimu kwa bara letu la Afrika bado imekuwa ni changamoto, kwa sababu bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinaiweka elimu yetu ya Afrika kiwango cha chini. Pia swala jingine ambalo ni kubwa kidogo ni swala la virusi vya ukimwi. Katika nchi zetu za Afrika swala hili limekuwa ni changamoto tofauti na nchi nyingine ambazo ziko nje ya bara la Afrika, kwa sababu bara la Afrika watu wamekuwa bado wanauelewa mdogo zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa ukimwi. Hawako tayari kutoa watoto wao kwenda kupima, kama mtoto wake akijulikana kama na ukimwi, kumruhusu awe aenda kuchukua dawa, badala yake anaweza kumficha na asipate nafasi ule mtoto wa kupata matibabu dhidi ya virusi hivyo vya ukimwi. Pia jambo jingine ni ajira za utotoni pamoja na ajira kwa vijana. Ajira za utotoni imekuwa ni changamoto kubwa sana katika maeneo kama yenye migodi, watoto bado wanashirikishwa kwenye shughuli kama hizo. Lakini pia kwenye baadhi ya nchi ambazo zina vita, bado kuna watoto wanaingizwa katika masuala hayo ya kushirikishwa katika vita, ambalo ni jambo hatari sana kwa sisi watoto. Na mtoto akishirikishwa kwenye vita, tunakuwa tunajenga Afrika mbaya kabisa, kwa sababu kumshirikisha yule mtoto, yeye ataona kwamba ni sahihi kabisa kupigana vita na ataendeleza ile vita, na tunahitaji kuwa na Afrika nzuri. Kwa hiyo tusipowazuia wale watoto au tusipoweka kikomo cha wale watoto kuweza kushiriki katika vita, huenda vita itaendelea zaidi na zaidi, kwa sababu sisi watoto ndio watu wa baadaye. Sisi watoto ndio tutakuwa baadaye wakuu, tutakuwa baadaye mawaziri, tutakuwa baadaye manaibu waziri, tutakuwa baadaye mainjinia. Kwa hiyo tusipozuia, tutajikuta baadaye tutakuwa sasa Afrika ya vita badala ya kuwa ya Afrika ya amani na Afrika ya maendeleo zaidi. Pia jambo jingine ni equity and balance. Kama ilivyo kauli mbiu ya mkutano huu, equity and balance bado ni changamoto kubwa sana kwa sisi watoto katika nyanja mbalimbali, nyanja zote, nyanja za kielimu, katika ushiriki wa watoto nyumbani na vitu mbalimbali. Lakini jambo kubwa jingine ni ushiriki wa watoto maeneo mbalimbali, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii na pia ngazi ya kitaifa. Kuna baadhi ya nchi zinakuwa ushiriki wake ni wa chini zaidi, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa nchi yetu ya Tanzania, jambo hilo linakuwa sio changamoto kwetu, kwa sababu tuna Children Junior Council Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali yetu kwa kutujali sisi watoto. Tunapata nafasi ya kuweza kushiriki kuongelea masuala yetu sisi kama watoto. Na katika jamii mimi hapo kuna baadhi yetu hapa ni wazazi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwashirikishe watoto wetu. Watoto ambao unaye unamshirikisha katika kila kitu ambacho kinamhusu, anakuwa huru na mnaweza mkatatua changamoto yake, na anakuwa huru hata kuambia vitu vingine ambavyo huenda.